Mr. Speaker, nikimaliza sana kabisa general sasa. Nataka nizungumze mambo leo ni general. Mimi kilio changu kwa serikali ya Mombasa County, nina haki ya kuzungumza hilo swala kwa sababu katiba inaniruhusu na inanilinda kama mkaaji wa hapa Mombasa County. Nina uwezo wa kuchangia either through kutoa maoni yangu ama kupractice practically kwa kufanya matendo. Therefore, let me give my views to the governor of Mombasa County, Abdulswamad. One, hii ni Mombasa County. Mimi kama jamii nikiwa niko natoka katika jamii ya Wakamba. Kwa the first time nikiwa adui wa kabila na ufisadi, na nistaki ninukuliwe vibaya, hii naomba imfikie Abdulswamad hii ya leo hii kwamba we Kambas, we have main numbers here in Mombasa County. We Kambas tuna generate kugrow kwa economy ya hapa Mombasa, na kwa sababu watu pengine wamekuwa waoga kuambia, mimi leo Kimondiu, wacha kilio changu kikupate leo hii kupitia hili bunge la Changamwe kwamba the next unapopanga mawaziri, tafadhali naomba angalau kumbuka jamii ya Wakamba, uwapatie angalau hata kama ni wizara moja. Iwezi kuwa wizara 10, hata Mkamba mmoja kuna wizara yote ambayo anatumikia. Mheshimiwa Spika, Chalo alikuwa upande wa the prior one. Hii currently hatuna. Na ninaposema hivyo si kwa kwamba Wakamba they are coward, Wakamba ati hawajijui, hawajifahamu. Hapana. Wakamba ni wazalendo, na that's why sisi tulimuunga Raila Amolo Odinga kwa uzalendo wetu na kwa uaminifu wetu. Therefore, Abdulswamad, usiseme hukupewa kura na Wakamba, hiyo usiseme hivyo, kwa sababu debe ukipigwa kura alisema hii kura imetoka wapi. Huwezi jua hii ni ya Kariuki, hii ni ya Onyango, hii ni ya Kimondiu, hii ni ya Matano. Hapana, kura ile huwa ni secret ballot, na ulipata kura over 100,000, I think so, meaning that Kambas voted for you, and that's why Kalonzo Musyoka, Charity Ngilu, they came in Changamwe, they came here in Mombasa County, and they seduced the Akamba tribe to vote for Abdulswamad, and you end up winning the seat. Therefore, it is my humble request this time round, tafadhali, manake ma CS mapatia kandarasi ya miaka 3. Hiyo nafasi nyingine tafadhali tafuta Makamba ni wapo, wapatie wizara moja, tutashukuru sana. Lakini kama hutatupatia, mimi naona tukifanya mambo mengine 2027. Kwa haya mengi na machache, naitwa Kimondiu ulivyosema, aka adui wa kabila na ufisadi. Vile vile nikiwa msemaji wa jamii ya Mombasa, jamii ya Wakamba kanda nzima ya pwani, kutoka Lungalunga, Kiunga kule Lamu, Tana River, Athi River, Taita Taveta na Mombasa. Mimi ndiye msemaji wa jamii ya Wakamba.